Oh, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari, I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV ambao unaitazama na unaisikiliza sasa hivi. Jana bana, kupitia katika mitandao ya kijamii au kutoka katika mitandao KKM, tulishuhudia vita ya maneno kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny kupitia katika Insta story zao. Kama umepitia katika Insta story zao, utakuwa umeona hiyo vita ya kutupiana maneno baina ya wasanii hawa wote ambao walishawahi kupita katika lebo ya WCB. Vita ilianza baada ya msanii Harmonize kushusha ujumbe wake kwenye page ya Instagram akisema wasanii wapunguze kuimba nyimbo za pombe. Nikinukuu hichi ambacho alianza kukiandika Harmonize, aliandika kuwa wasanii punguzeni nyimbo za pombe, msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi, hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi tukizisikia nyimbo za pombe kama unatonesha kidonda, hasa hasa Januari hii. Baada ya kuandika hivi Harmonize, Rayvanny akajibu kupitia Insta story yake akisema, huna ngoma ya pombe iliyowahi kuhit, sasa utaongea nini kuhusu mawe ya pombe? Shut the F up, nitongoze video soon. Hichi ndicho alichokijibu Rayvanny kuhusiana na hicho ambacho alianza kukiandika Harmonize kuhusiana na nyimbo za pombe. Vita ya maneno iliendelea tena kupitia katika Insta story ambayo Harmonize alirudi tena kuandika kuhusiana na ujumbe mwingine baada ya Rayvanny kumjibu. Harmonize anaandika kuwa why you hate me so bad? Umefanya kila mmoja ulitaka nijiue and I'm still here. Usinichukie, huenda Mungu ananiweka kwa ajili yako uendelee kuwa inspired. Come to my house, I will show you how to get money to pay your label so you can get real out label and stop kissing asakes. You still under label, don't talk to me. I'm so far away from you. Harmonize aliandika hivyo kumjibu Rayvanny baada ya hiyo vita kutupiana maneno kuhusiana na nyimbo za pombe. Rayvanny naye hajapoa. Baada ya kuandika hivyo, Harmonize akaja kujibu tena. Speaking about pombe yangu, the biggest song about pombe, I was on that song wakati wewe unauza mitumba, mimi nilikuwa studio MJ nafanya hiyo ngoma. Mandakiwe sio ngoma yako, washukuru wa South. Speaking about songs, Paranawe, vesi nzima uloimba nimeandika mimi. Ulikuwa mwanangu sana, ila siku uliokuwa unakesha polisi hadi ukaposti Insta, lengo ni fungwe miaka 30, na hukuishia hapo, ulitoa hadi machozi siku Kajala kakubali tuyamalize. Ulikuwa unapiga simu hadi kwa mawakili kesi iende faster. Nilikufuta kwenye listi ya wanangu. Wewe ni shetani na una roho mbaya kama ulikuwa ujui. Halafu hiyo video yako ya kibamia, akili yako yote unanilaumu mimi. Mzee, uliza watu uliowatumia. Sina muda wa kuhangaika na wewe. Mzee, sina roho mbaya kama yako. Mungu shahidi, sijawahi kudeal na video yako hata siku moja. Umewalipa Wasafi milioni 600. Umelia kwenye media zote mzee. In case you don't know, nimeilipa Wasafi bilioni 1.3. Ukihisi naongeza sifuri, fuatilia au nenda Basata ukaulize, na umeona nimeongea wapi? Pesa sio kitu kwangu, kikubwa ni heshima, ndio kitu ninachokithamini. Ukiona siku nimeongea, ujue nimekosewa heshima to the maximum. Let me be honest with you, you are not my level music economically. Yani sio tuzo, sio hits, sio numbers, sio global, sio chochote. Huamini, kafatilie ndio utajua kuwa I'm your father. Diamond unayemsema ndio mtu anakufanya hadi leo upo, sababu njia rahisi ulioona utamaintain ni kumtukana. Unaposti nyumba ya kupanga, renji za mchongo. Sasa come to my own crib ambayo ni yangu, ni kufundisha jinsi ya kutengeneza pesa na kumiliki mijengo, sio nyumba isiyoisha ya Sara. Lebo sio makalio. Hivi ofisi zenu ziko wapi? Wenzako wanakula mipepe na wanajitambua, wewe una kichwa yai, umeanza kuvuta ukubwani, huwezi ganja. Ndiyo maana nakusamehe bure. Huu ndo ujumbe ambao pia amemjibu Rayvanny kwa msanii Harmonize baada ya kuandika ule ujumbe wake. Sasa unaweza ukaona vita ya kutupiana maneno ilivyokuwa kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama umesikiliza pande zote mbili, unaweza nayo ukashare comment yako kuhusiana na hawa wasanii, kitu gani ambacho kinawapeleka spidi hivi mpaka kutupiana maneno.